Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0673035288 au 0774635762 au 0652063171. Wakati wa kujenga ndio huu. Barabara inapitika kwa misimu yote, msimu wa jua na msimu wa mvua. Wote mnakaribishwa.
Ndugu zangu katika imani, sasa dunia ni ya uongo. Hali imekuwa mbaya kwa sababu ya uongo. Angalia hizi simu, watu wanavyosema uongo. Mtu anakupigia simu sasa hivi, unampigia, inawezekana umekuta miss call, unampigia, unaambiwa simu unayoipiga haipatikani ama ipo bize. Na siku nyingine mtu mwenyewe upo naye hapa hapa, anakwambia bana, simu yangu hii hapa, sipo bize wala siitumii, lakini simu inakwambia simu inatumika. Maana yake ni nini? Aliyetengeneza simu ni muongo, na simu zimekuwa waongo. Huko kwenye daladala ndiyo usiseme, tumekuwa waongo mno. Siku moja nimefika Mapipa opposite na hoteli ya Shibam, nipo kwenye daladala, mtu mzima sana, kichwa kimekuwa cheupe kwa nywele, anasema yupo katika moja ya wilaya za mkoa wa Dodoma, lakini yupo Mapipa. Mtu mzima muongo, watoto wake lazima wawe waongo, raia wanakuwa waongo, na viongozi lazima wawe waongo. Naomba mchukue hiyo. Dunia nzima mijitu miongo, tunaomba dua inakwenda. Hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la taqumu saa, qiyama haitosimama hatta yakthura alkadhibu, mpaka uongo huo mwingi. Uongo upo mwingi sana, tunafungana sana kamba. Na Waislamu hivi sasa kwenye uongo mmegeuzwa mazwazwa. Sisi watu wa Kigoma tunasema hivi, zwazwa. Eh bwana, huyu nzwazwa. Si sahihi Muislamu kugeuzwa zwazwa. Si sahihi Muislamu kugeuzwa fala. Kila unachoambiwa unafanya, unasema. Hapana. Mnafungwa kamba sana kwenye mipira, mnafungwa kamba sana kwenye mikutano ya siasa, mnafungwa kamba kila kitu. Waislamu, chukueni la ilaha illa Allah, iwekeni katika maisha yenu mpate kuwa hai. Na ndio maana Mtume akasema, man qala la ilaha illa Allah au man kana akhira kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Muislamu ambaye siku anakufa kauli yake ya mwisho anatamka na roho inatoka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ataingia peponi. Kwa nini anaingia peponi? Kwa sababu ya la ilaha illa Allah. Kwa sababu mtu muongo peponi haendi. Mimi nimerudi hija Jumanne, Jumatano, Alhamisi, leo Ijumaa. Leo nasikia nne nipo Bongo hapo. Nimeingia Maka tarehe 25 mwezi wa 7. Nimepata Ijumaa tatu. Inasikitisha sana. Siku ya Arafa, tupo Arafa saa 8 saa 9 mvua ilinyesha sana hija iliyokwisha. Mimi nimerudi juzi tarehe 27 mwezi wa 8 huu. Mvua ilinyesha sana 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 ya upepo. Lakini wallahi nipo katika mimbar, kulikuwa hakuna mafuriko.
Lakini within few hours kuna mijitu miongo ikaeneza kwenye mtandao mafuriko Maka. Mungu awalani. Hatuwezi kwenda namna hii. Huwezi kusingizia uongo katika mji wa Mungu. La uqsimu bihadha albalad wa anta hillun bihadha albalad, na uwapia mji huu na wewe unaishi katika mji huu. Ni baladullahi alamin, ndiyo mji pekee Allah ameuita ni mji wake, sio Washington, sio Dar es Salaam, sio Dodoma, sio Somalia, sio Saudia, sio Dubai. Amesema ni balad. Mal maqsud bil balad? Makkah. Ni Makkah bas, ndio mji Allah amechagua mji wake. Hii miji mingine duniani hivi vijiji tu. Sasa watu wamesema uongo, mvua imenyesha Arafa, mafuriko hakuna. Na watu walitembea, baadhi ya wale wenye kutembea kwa mguu wameondoka Arafa jioni mpaka Muzdalifa kwa miguu, hakuna mafuriko. Tumeingia Muzdalifa saa 2 usiku, Muzdalifa mvua haijanyesha, kukavu. Waongo wakubwa nyinyi watu wa mitandao, Mungu awalani. Tarehe 10 tumepiga mawe, tarehe 11 imenyesha mvua Mina, na ilikuwa na upepo mkali sana sana mpaka mahema yalitikisika, ikakata ile mvua. Ilipokata tumeondoka Mina kwenda Jamarat kupiga mawe kilomita 4 kwenda na kurudi kilomita 8. Wallahi hakuna mafuriko. Lakini wahuni hawa waongo wajukuu wa Ibilisi wamesambaza kwamba kuna mafuriko. Asi mnatia kichefuchefu, unakuwa na taifa la mijitu miongo inayotia kichefuchefu, mijitu miongo. Ndugu zangu, nikwambieni nyinyi Waislamu na msio kwa Waislamu, hapa duniani habaki mtu, lazima tufe, hakuna atakayebakia. Si sahihi kuwa muongo. Sema unachokijua, usichokijua kiache. Na Waislamu, kwa nini mnageuza waongo? Na uongo ni haramu. Watu wameeneza, kuna watu 100 wamefariki. Kreni lile lililodondoka 2015, lilidondoka 2015 kupitia huku upande wa Safa karibu na nyumbani kwa Mtume alikozaliwa sallallahu alaihi 2015. Hija hii linaenezwa kwamba kuna watu wamekufa. La haula wala quwata illa billah. Kwa staili hii wapi? Nipo Maka hoteli, amekuja alhaji mmoja ananiambia, Shekhe, leo tumeswalia jeneza watu 33, nimewahesabu kwa kupiga picha. Nikamwambia, na wewe unakufa lini? Nikaona uso wake umemind. Ndugu zangu katika imani, uongo, Waislamu wamekuwa waongo sana. Katika biashara tuko waongo. Katika simu unapigwa bomba la feki la betri feki. Ukienda sokoni uko hatari, unaweza ukakuta nyanya zimejaa juu, chini kapu tupu. 2009 nimeuziwa mkaa vumbi, juu mkaa, chini vumbi la mkaa. Akachukua hela yangu, nikasema wallahi na hapa simwachi. Nilimpiga ya rakaa mbili na hakuna mkaa tena pale. Nilimwambia Mungu kanidhulumu huyu, kanidhulumu, simwachi. Kufika nyumbani na mwaga mkaa vumbi, na nishapita zaidi ya mara 10 pale, hana mkaa tena. Siwezi kukuacha. Huu ni uongo, ni dhulma. Kwa nini mkueneza uongo? Ndugu zangu katika imani, serikali ya Saudia inatawaliwa na watu. Serikali ya Saudia sio masahaba, wana madhambi yao.
Wana mema yao. Acheni kujiingiza katika bifu ya nchi na nchi. Katika watu wabaya wa kwanza kuingia motoni viongozi wa nchi, wanasiasa, lazima waweke motoni Allah, lazima. Nasema watu wabaya sana sana sana, Allah awaangamize popote walipo. Serikali ya Saudia ni watu, na kariri tena, wana madhambi yao, lakini wana mema yao. Na Waarabu wana mithali moja inasema, ash-shajaratul muthmira hiya allati turma bil ahjar, mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Na angalia mbinguni, kuna nyota nyingi sana sana sana. Vitu viwili ndio vinasemwa, mwezi na jua, bas, kwa sababu ndio vinaonekana. Sasa wale watu Mungu kawapa neema, usijiingize katika chuki, ni hatari, ni hatari. Mnaingiza katika chuki, kumchukia kiongozi hakuhusu. Ni kweli yasemwayo, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Waislamu wenzangu, naomba mnielewe vizuri sana.
Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0673035288 au 0774635762 au 0652063171. Wakati wa kujenga ndio huu. Barabara inapitika kwa misimu yote, msimu wa jua na msimu wa mvua. Wote mnakaribishwa.